Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu, na siku ya leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kuondoa chunusi korofi usoni. Hata kama una mabaka, ngozi yako ina mafuta, hii itakusaidia. Na vitu tutavyohitaji, nitahitaji kuwa na dawa ya meno. Hii ni dawa ya White Dent ambayo ni ya herbal, lakini unaweza ukatumia dawa ya yoyote ile, iwe White Dent, Colgate, hata White Dent ile nyekundu pia ni sawa. Mimi ni dawa tu ambayo nimepata hii, lakini unaweza ukatumia dawa nyingine yoyote. Vile vile kitu kingine ambacho tutahitaji aloe vera, jani la aloe vera. Unaweza kuona aloe vera yangu ni nzuri na iko na maji mengi, maana nitahitaji yale maji tu ya aloe vera. So nitaenda kutoa yale maji ya aloe vera yale ya ndani tu peke yake, then niwaonyeshe ni jinsi gani tunachanganya. Nitaanza kutoa miba kwanza, nitakata tu kiasi kidogo ambacho natumia hiki. Nitatoa miba, then nakata hivi. Nitachukua kijiko ili nitoe yale maji maji ambayo ndo nataka nitumie. Na haya ndo maji ambayo nimepata, ambayo ni kiasi kijiko kimoja. Nitahitaji pia dawa ya meno nusu kijiko, robo kijiko tu, kiasi hiki kidogo. Then nitachanganya vyote kwa pamoja. Changanya vizuri mpaka kila kitu kichanganyikane pamoja, na upigepige mpaka kiasi mapovu yaanze kutokezea juu. Mpaka hapo mchanganyiko wetu uko tayari. Unaweza ukaona rangi yake na jinsi ulivyo. Baada ya hapo sasa nitapaka, nitakuonyesha jinsi ambavyo utakuwa unaupaka mchanganyiko huu usoni, lakini mimi nitapaka mkononi kutokana na kamera yangu sina sehemu ya kuweka. So nitakuonyesha jinsi tutakavyokuwa unapaka. Hapo sasa unakuwa unapaka usoni na una massage, so unapaka tu na kuiacha jinsi ilivyo. Na unakuwa na massage. Utaona tu uchafu unatoka usoni, na baada ya kunawa ngozi yako utahisi ni kavu na mafuta yamepungua usoni. Na massage kiasi dakika 5, Zeni unaiacha usoni kwa muda wa dakika 15 mpaka ikauke, alafu zeni unaosha na maji ya uvuguvugu. Mimi nitakaa kwa muda wa dakika 15 mpaka mkono wangu ukauke, alafu nitakuja kuwaonyesha ni kwa jinsi gani hata ukipaka usoni ngozi inavyotakiwa kukauka. Baada ya hapo nitaosha mikono, kama ni uso ndio utanawa na maji yasiyo ya baridi au ya uvuguvugu. Hivi ndivyo jinsi mikono yangu inavyoonekana baada ya kuwa nimeiosha. Kwa video nyingine nyingi usisahau tu kusubscribe, kulike. Vile vile unaweza ukalike na kusubscribe kwenye chaneli yangu mpya ambayo ni Neema Duduma Lifestyle, zenu na subscribe.